Cha kwanza atakachoulizwa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ataanza kuulizwa swala kwanza. Ikipasi, ikifaulu sala, basi atatiririka katika kufaulu mambo mengine. Atakapofeli katika sala, atafeli katika mambo mengine yote. Na sala ndo miqyasul harara, ni kama thermometer, ni kipimo. Daktari akitaka kukupima kama una homa, kuna kitu tu anakiweka katika mdomo wako au chini ya kwapa lako, anajua wewe una temperature, una homa. Na sala ukitaka kupimwa wewe kama ni Muislamu kiasi gani, imani yako imepanda kiasi gani, jitizame katika sala. Kwa hiyo sala ndo kipimo cha iman, kama vile thermometer ya kupima joto la mwili wa mwanadamu. Utajijua sasa hivi imani yako inapanda kutokamana na sala zako. Ukijiona alfajiri unasali kawaida, adhuhuri unasali, alasiri, magharibi, isha, zote unawahi bila ya kuchelewa, ni dalili nzuri. Lakini unapojiona kwamba sala fulani fulani zinakupita, jue kuna matatizo bado. Mtume anasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-sala, tofauti yetu sisi Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu ni sala. Faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din, atakayeisimamisha sala huyo amesimamisha dini, atakayeiacha sala huyo ameiacha dini na ameivunja dini.